Ebana, moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma ni ile story ambayo inamuhusu hitmaker wa ngoma ya You, si mwingine mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya vijana ambao wameingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 3 ya mwaka 1994. Sasa najua unapenda kufahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala, ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen siku ya jana. Nitakusogeza na kila kitu ambavyo kinazidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kwamba tashajiunga na sisi na yale mafuata yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, as I told you before. Sasa kila mtu anafahamu kabisa kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa tatu alianza kampeni, na si kampeni nyingine, ni kampeni ya kuweza kumrudisha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, namzungumzia CEO wa Kajala Entertainment. Harmonize amefanya vitu vingi kwa ajili ya kuweza kumrudisha Kajala ambavyo watu wengi tumeweza kuvishuhudia, ikiwemo kuweza kununua vitu vya thamani, maua, madini ya tofauti tofauti, most especially gold, lakini kuweka bango ambalo lilimgharimu takriban zaidi ya milioni 10 ambayo ameliweka maeneo ya Kinondoni Manyanya, bango ambalo lina picha yake pamoja na mwanadada huyo Kajala, na bango limeandikwa Lovers. Lakini pia Harmonize amefanya vitu vingi na kuweza kwenda mbali mpaka kununua gari aina ya Range ambayo ina takribani thamani ya zaidi ya milioni 100, na gari hiyo akawa amewekea plate number ya Kajala. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kama nilivyokuambia, ndio nataka nikusogeze navyo this time around. Siku ya jana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, utakuwa uliona picha ambayo inawaonyesha Harmonize pamoja na Kajala wakiwa club, na ni moja kati ya picha ambayo imeweza kusambaa sana. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda labda Harmonize pamoja na Kajala huenda ni watu ambao wamerudiana mpaka this time around, kutokana kwamba wameonekana wakiwa sehemu moja, na inaonekana ni sehemu ya starehe. Kama sio sehemu ya starehe, basi itakuwa ni sehemu ambayo kutakuwepo kuna shughuli fulani kama kibirthday fulani au kuna harusi na mambo fulani kama hizo zinaendelea. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinazidi kutrendi most especially kwenye mitandao ya kijamii, kwenye page za udaku za Facebook pamoja na Instagram, na bila shaka kama ni mtembeaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na issue hii. Lakini kwa upande wa pili, mwanadada Paula ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja, Kajala Frida, ndiye mtu ambaye ni kama chanzo cha matatizo haya, kutokana kwamba kipindi Kajala pamoja na Harmonize hawajaachana, sababu ambayo alifanya waweze kuachana ni Paula, kutokana kwamba Harmonize alionyesha kama nia ya kutaka kumtaka Paula kimapenzi, kitu ambacho hakikumpendeza mamae, namzungumzia mtu mzima Kajala Frida, na akaamua kujimultiply by zero, akaamua kumkataa Harmonize moja kwa moja na kuweza kuondoka chini ya record label hiyo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni ofa nyingi ambazo ameweza kuzitangaza mtu mzima Rajabu Abdulkaal kwenda kwa mwanadada Kajala endapo atakubali mahusiano yake ya kimapenzi. Moja kati ya ofa ambayo ameitangaza mtu mzima Harmonize kwa mwanadada Kajala ni pamoja na ofa ya kumfanya Kajala awe meneja wake na waone kama wanaweza wakapiga pesa kwenye upande wa biashara. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo wamevitangaza ikiwemo kwamba Kajala akikubali mahusiano ya kimapenzi na Harmonize kwa mara nyingine au akimpatia nafasi nyingine, Harmonize tayari ameweza kutangaza ndoa kwamba Kajala akirudi ataweza kumuoa. Harmonize anamtazama Kajala kwa jicho jingine, anamuona ni kama mwanamke wa maisha yake kutokana na ile chemistry ambayo anaiona kwa mtu mzima Kajala. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho Harmonize anakuambia anakipenda kwa Kajala ni kwamba Kajala ni mcha Mungu, lakini pia amepitia maisha yote magumu, na kikubwa ni kwamba anajua kila aina ya maisha. Ndicho kitu ambacho kimekuwa kikimvuta sana Harmonize aweze kurudisha majeshi au aweze kurudisha kambi.
Kwa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, lakini mwanadada Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, kwa hiki ambacho wanazidi kukiposti kupitia katika mitandao ya kijamii mpaka this time around kinazidi kudhihirisha kwamba huenda hamna matumaini kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Paula ameposti caption ambayo watu wengi wameweza kuweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hakuna mategemeo tena ya Harmonize kurudiana na Kajala. Katika caption hiyo ambayo ameiposti mapema hii leo, mtoto wa Kajala si mwingine ni mtu mzima Paula ameandika over my dead body. Watu wengi wakiwa hapo wanasuggest kwamba Kajala pamoja na Harmonize wamerudiana. Yeye anakuambia hata iweje hawawezi kurudiana. Lakini pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande kifupi akiwa anaimba wimbo wa Mabantu ambao unafahamika kama Usiniletee Ustaa. Wakati wimbo ambao una trend kinoma noma. Katika wimbo huo unasikia inasikika mistari ikisema baba yangu star, mama yangu star, mara mfanyakazi wangu star. Kwa hiyo usituletee ustar. Na watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda ni dongo la moja kwa moja kwenda kwa CEO wa KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kwamba anataka kuwaletea Kajala pamoja na Paula ustar, au anataka kutumia nafasi alionayo kuweza kulinyakua penzi tena la Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen, lakini vitu hivyo kidogo vimekuwa vipo ndani ya uwezo wako sometime. Utafanyaje? Utaweza kunidropishia maoni yako ya comment section as I told you before, na ukishaweka maoni hayo waga tuna kujibu muda huo huo. Kabla sijaweza kwenda mbali, nipenda kutoa shout out kwa wanetu ambao wamekuwa kwa comment zao kwa comment section, akiwemo Naima na Joe, Angelina Kasembe, Kafas Nkorongo, Bia Mungu Nene, Mr. Sinia, Drama TZ, Stevines, Freddy Mastori. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakidropisha comments zao kwenye comment section. Sisi tumekuwa tuna appreciate kile kitu ambacho mlikuwa mnakifanya. Lakini pia wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 256 Uganda pia ni wana ambao wamekuwa mkishow love na love lenu at first sisi tukaendelea feel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho mko kideserve ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kuanzia Mwanza, Dar es Salaam, Kagera, Singida, Tabora, Arusha, Kilimanjaro, Ruvuma, Iringa, Dodoma na sehemu nyinginezo. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love na inatufanya sisi tunakuwa feel more energetic as I told you before. If you got your comment, utandropishia comment yako kwenye comment section, lakini pia usisahau kuniambia kwamba unasikiliza au unatazama show hiyo ukiwa pande zipi. Na sign out, boom shakalaka.